Na somo letu la leo lina kichwa kinachosema sadaka imebeba kesho yako. Sadaka imebeba kesho yako. The offering has carried your tomorrow. Sadaka imebeba kesho yako. Naomba nikuulize swali. Hivi siku ukifa, watoto wako wataishi maisha gani? Siku ukifa, watoto wako wataishi maisha gani? Ulishawahi kukaa ukawaza siku utakapoondoka duniani, hali ya watoto wako itakuwaje? Leo hii unafanya kazi kwa nguvu ili watoto wale, watoto walale, watoto wavae, watoto wasome. Siku utakapoondoka duniani, maisha ya watoto wako yatakuwaje? Siku mme wako atakapokufa, wewe mama, maisha yako yatakuwaje? Sijui kama kuna baba hapa uliwahi kukaa ukawaza siku utakapokufa mke wako ataishi maisha gani? Mfano, mimi Magoti ni Mjita, babangu ni Mjita, mamangu ni Mjita, mke wangu ni Mfipa kutoka Sumbawanga. Hivi ukisikia Sumbawanga, kitu gani cha kwanza kinakuja kichwani mwako? Utasutwa. Kuna wakati ninakaa ninawaza, hivi siku nikifa wale Wajita watamuonaje mke wangu? Unajua, usione watu wanakuchekea leo. Usione watu leo wanamchekea chekea mke wako. Wanamchekea kwa sababu bado uko hai. Nimewahi kukutana na watu wajane wanaelewa ninachokiongea. Watoto yatima wanaelewa ninachokiongea. Waliofiwa na baba au mama wanaelewa ninachokiongea. Kuna nyakati unatamani mama yako angekuwepo. Kuna nyakati unatamani mme wako angekuwa hai. Kuna nyakati unatamani baba yako angekuwepo. Naomba niongee na wewe kwa sababu Biblia inasema walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote. Je, kesho ya watoto wako itakuwaje utakapoondoka duniani? Nakumbuka siku moja Nimewahi kununua kahaba, wale wasichana wanaojiuza. Siku moja nimenunua mmoja, nilikuwa na kiu, nikanunua kahaba pale Mwanza. Wale wenyeji wa Mwanza, kuna sehemu moja panaitwa Deluxe, huwa kuna makahaba wanajiuza maeneo yale. Sasa kuna pasta alikuwa anakuja na ndege ya usiku, akaniambia, Magoti, naomba uje unichukue airport. Ilipofika saa 4 usiku, nikamwambia mke wangu, naomba niende kumchukua pasta airport. Sasa nilipofika mjini nikagundua gari yangu haina mafuta ya kutosha. Nikaona kuna kakibanda ka M-Pesa. Nikapaki gari pembeni, kumbe lile eneo lina makahaba. Nilipotoa hela kwenye M-Pesa, wakati narudi nikakuta kahaba amesimama mlangoni. Nikamwambia mambo, akaniambia poa. Nikamwambia inakuwaje? Akaniambia nakusikiliza wewe. Shilingi ngapi? Akaniambia usiwe na wasiwasi, ngoja niingie kwenye gari, tutaongea kwenye gari. Nikamwambia karibu. Akaingia kwenye gari. Basi akaniambia dakika 30 kiasi hiki, saa moja kiasi hiki, mpaka asubuhi kiasi hiki. Nikaambia sasa mimi naomba dakika 30. Akaniambia dakika 30 ni kiasi hiki. Nikaambia sawa, twende. Wakati tunaenda, tunatoka hapo tukafika sehemu moja, wale mnaojua jiografia ya Mwanza, sehemu moja inaitwa Mission. Nikaweka gari pembeni. Nikaambia sasa dada, nisikilize, sina mpango wa hicho unachofikiria, ninaomba dakika 30 za kuzungumza na wewe. Alipotazama kwenye gari yangu akaona kuna Biblia pale mbele. Akaniambia, kwani wewe ni mchungaji? Nikamwambia ndio. Akanitazama, akastuka, akasema, ah, kumbe ni wewe. Nikamwambia, kwani unanifahamu? Wewe si ni Magoti? Nikamwambia, ha, umenifahamuje? Ulikuja kanisani kwetu kuhubiri. Ulikuja kanisani kwetu kuhubiri. Nikamwambia, kwa na wewe unasali Jumamosi? Akasema, tena sio kusali tu, ni mwimbishaji. Ehe, hii biashara ya kujiuza umeanza lini? Yule msichana akaniambia, Pastor, baba alipokufa, mama alipokufa, mimi ndiye mtoto wa kwanza na ninasoma chuo kikuu. Wenzangu wakaniambia, ulivyo mrembo hivi hupaswi kuteseka, twende tukadange. Watoto wa mjini wanajua kudanga, si kama mzee Baini unajua kudanga.
Mashosti wanajua. Twende tukadange. Nimejisikia vibaya. Leo nimenunuliwa mpaka na mchungaji. Tukaanza kuongea na yule msichana. Ila ananiambia biashara ya kujiuza ameifanya baada ya wazazi wake kufa. Nikamwambia twende tukamchukue mchungaji airport. Tukaenda na yule msichana mpaka airport. Mchungaji aliponiona niko na yule binti, pastor akashindwa kujizuia. Akanitumia message, tuko naye kwenye gari, Magoti, na huyu ni nani? Nikamwambia nimemnunua. Baadaye nikamsimulia pastor. Tukaanza kuongea na yule msichana. Yule msichana alilia machozi. Yule msichana akalia. Akaniambia, wachungaji, nimefanya hii biashara kwa miaka 2 sasa. Na hapa ninavyoongea na nyie nina virusi vya ukimwi. Nifanyeje niweze kupata kupona? Nifanyeje niweze kupata wokovu? Tukaongea naye. Yule msichana akasema, kuanzia leo ninaacha hii biashara. Naomba nirudi kwa Yesu. Kanisani wakiniona ninaimbisha, hawajui kama usiku ninajiuza. Tena akaniambia hata kanisani nimegawa ukimwi kwa wanaume wengi. Wakiniona pale mbele, baadhi ya wanaume wengine waume za watu wananifata, na mimi nikishatangaziwa hela sikatai. Nimetembea na wanaume, nimetembea na wanaume, nimetembea. Akaanza kuwataja na wengine majina. Ulishawahi kukaa ukawaza kesho ya watoto wako itakuwaje? Ulishawahi kukaa ukawaza siku utakapoondoka duniani watoto wako wataishi maisha gani? Sikiliza kitabu cha Isaya 45. Sijui kama yule msomaji leo ni mwingine. Isaya 45 na ule mstari wa 11. Biblia inasemaje?
Bwana Mtakatifu wa Israeli
Bwana Mtakatifu wa Israeli
na muumba wake asema hivi:
na muumba wake asema hivi,
niulize habari za mambo yatakayokuja
niulize habari za mambo yatakayokuja,
ya wana wangu,
habari za wana wangu
na habari ya kazi ya mikono yangu.
na habari ya kazi ya mikono yangu.
Haya, niagizeni.
Haya niagizeni. Naomba niongee na mtu. Mungu anakualika muulize mambo yatakayokuja. Muulize Mungu, watoto wangu wataishi maisha gani nitakapoondoka duniani? Muulize Mungu, mke wangu ataishi maisha gani nitakapoondoka duniani? Muulize Mungu, ndoa yangu itakuwaje baada ya miaka 10 ijayo? Muulize Mungu, maisha yangu yatakuwaje siku nitakapostaafu, nitakapo retire, nitakapofukuzwa kazi, mambo yatakuwaje? Muulize Mungu kesho yako.
Jana nilisema, naomba nirudie tena, sadaka ina nguvu ya kukusaidia kujua kesho yako. Sadaka ina nguvu ya kulinda kesho yako. Sadaka ina nguvu ya kukusaidia kuhusu kesho yako. Nimewahi kuona kuna watu kanisani suala la sadaka wanalichukulia kawaida sana. Ninatamani mtoto wa Mungu uliyeko hapa, sadaka, jana niliwatajia aina ya sadaka. Sadaka yoyote, iwe zaka, iwe dhabihu, iwe nadhiri, iwe sadaka ya shukurani, usiichukulie kawaida. Sadaka ina nguvu ya kukusaidia kesho yako. Mahali fulani Biblia inasema Ayubu alikuwa anawatolea watoto wake sadaka, na akawa anasema kama wametenda dhambi wasamehewe. Mpendwa, sadaka ina nguvu ya kutengeneza maisha ya kesho yako kuwa mazuri. Hivi unajua kuna siku utazeeka? Unajua hata mzee Baini alikuwa kijana. Mzee Baini inawezekana ulikuwa unanyonga baisikeli kutoka Bariadi mpaka Lamadi. Lakini leo tukikupa baisikeli unaweza tu ukafika hapo Somanda ukasema Magoti, beba baisikeli yako. Hata mimi iko siku nitafikisha umri wako. Je, nimejipangaje kwa ajili ya kesho? Nimejipangaje kwa ajili ya kesho? Wewe msichana, iko siku utaolewa. Umejipangaje kwa ajili ya ndoa? Wewe kijana, iko siku utaoa. Umejipangaje kwa ajili ya ndoa? Je, umejipangaje kuishi na ukoo utakao funga nao ndoa? Kesho yako itakuwaje? Kesho ya mtoto wako itakuwaje? Iko siku mtoto wako atamaliza chuo kikuu, ataenda kuishi Mtwara. Je, umewahi kukaa na kuwaza huko Mtwara akienda maisha yake yatakuwaje? Umewahi kukaa ukawaza siku moja mtoto wangu ataenda nje ya Tanzania, je, huko atakapokwenda maisha yake yatakuwaje? Mungu anasema niulize habari za mambo yatakayokuja. Ukisoma pamoja nami kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa kwanza na mpaka mstari wa 4. Mwanzo sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Biblia inasemaje?
Baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Ibrahimu
Baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Ibrahimu
katika njozi likinena,
katika njozi likinena,
usiogope Abrahamu,
usiogope Abrahamu,
mimi ni ngao yako
mimi ni ngao yako
na thawabu yako kubwa sana.
na thawabu yako kubwa sana.
Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu,
Abrahamu akasemaje? Ee Bwana Mungu,
utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto?
utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto?
Na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri
Na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Mweliezeri Mdameski.
Mdameski? Abrahamu akasema,
Abrahamu akasema,
tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu
tazama hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu.
ndiye mrithi wangu.
Hebu sikia, Mungu anamwambia Ibrahimu, ondoka hapa, ondoka hapa, uende katika mji nitakao kuonyesha, na huko nitakubariki, na huko nitakufanya kuwa taifa kubwa, na huko nitakupa mali, nitakupa utajiri. Ibrahimu akaifikiria kesho yake, akamwambia Mungu, nitawezaje kwenda wakati sina mtoto? Nani atakayekuwa mrithi wangu? Rafiki, sikiliza, usiishi maisha ya kienyeji. Ishi ukijua ya kwamba kuna kesho. Ishi ukijua ya kwamba kuna kesho. Usitumie hela vibaya. Tumia hela ukijua kuna kesho. Unajua kuna watu hapa hata sasa hivi akipata shida hana akiba. Yaani kuna mtu yuko hapa akipata shida sasa hivi hata akiba hana. Nikuulize swali. Sasa hivi hapa ukipata shida ya milioni utaipata wapi? Si utakimbilia kwenye mikopo ya kausha damu na mnakaushwa. Na kuna watu hapa mpaka makochi yamebebwa na kausha damu. Unapoishi ishi ukijua kuna kesho. Ishi ukijua kuna kesho. Unapotembea tambua kuna kesho. Acha malingo. Hata bibi kizee alikuwaga msichana. Acha malingo, kuna siku utazeeka. Acha madharau. Unapoishi katika dunia hii tambua kuna kesho. Utajiri wako usikufanye kuwadharau wasiokuwa matajiri. Kuna kesho. Kuna gari moja, mimi huwa napenda kusoma malori. Si kama na nyewe mnapenda kusoma malori. Kuna lori moja lilipita mbele yangu, likawa limeandikwa hivi: ukiona tajiri amefirisika, tambua kuna maskini ametajirika. Ukiona tajiri amefirisika, tambua kuna maskini ametajirika. Unapoishi, ishi ukijua kuna kesho. Ibrahimu anasema, nitaendaje wakati sina mtoto? Kesho ya hizi baraka nani atakayemiliki? Kesho ya hizi baraka, kesho yangu itakuwaje? Mungu akamwambia, nitakupa mtoto. Nitakupa mtoto. Mstari wa 7, Biblia inasemaje?
Kisha akamwambia,
Kisha akamwamini.
mimi Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Ukaldayo,
Biblia inasema Ibrahimu akamwamini Bwana aliyemtoa katika Uru wa Kaldayo.
nikupe nchi hii ili uirithi.
Nikupe nchi hii ili uirithi. Hebu sikia. Ibrahimu anauliza, jifunze kuuliza. Jana nimeongea nikasema Wakristo tujifunze kumuuliza Bwana. Usiende mahali kienyeji, muulize Bwana. Muulize Bwana.
Leo nilikuwa na mzee Baini kwenye chumba cha maombi. Nadhani kuna vitu leo ameshuhudia hajawahi kuviona. Sijui kama amewahi kuviona. Mimi mtu akija kwangu nimuombee. Wakati ananisimulia mambo yake, mimi huwa namuuliza Bwana. Ukimaliza kunisimulia, ninaanza kukuelezea mambo yako. Kuna mtu mmoja leo nimemuelezea mambo yake, nikamwambia wewe unachokisema ni uongo, ukweli ni huu na huu na huu na huu. Akabaki anashangaa. Unapokuwa ndani ya Yesu, jifunze kumuuliza Bwana. Usianzishe biashara kwa sababu mzee Bahini ameanzisha biashara. Usianzishe biashara kwa sababu Pastor Tobe ameanzisha biashara. Wewe muulize Bwana. Ndio maana Mungu anamwambia Ibrahimu, nimekupa nchi hii uirithi. Bado Ibrahimu ilikuwa imuingie akilini. Bado Ibrahimu haimuingie akilini. Bado Ibrahimu anawaza kesho. Angalia swali lingine ambalo Ibrahimu anamuuliza Mungu, mstari wa 8.
Akasema,
Ibrahimu akasema,
Ee Bwana Mungu,
Ee Bwana Mungu,
nipataje kujua ya kwamba nitairithi?
nitapataje kujua haya uliyoyasema ni kweli?
Akamwambia,
Pozi mzee, fata maelekezo. Nikisema mstari wa 8 ni wa 8, na unasoma vizuri. Na nimegundua hili kanisa lina wasomaji wa Biblia. Kuna watu hapa nafikiria kuchomoka nao nianze kutembea nao, kama Pastor Tobe ataniruhusu. Mzee, una passport ya kusafiria? Haya, tunaendelea. Sikiliza, Mungu amemwahidi Ibrahimu ya kwamba nitakubariki, nitakupa mali, nitakupa utajiri. Ibrahimu akasema hapana, pamoja na maneno yako nitapataje kujua? Nataka uthibitisho, nisije nikaondoka hapa watu wakanicheka, nisije nikaondoka hapa nikarudi sina chochote. Nitapataje kujua? Nitapataje kujua? Sikia wewe msichana, unajua kwa nini mapenzi yanakutesa? Kila kijana aliyebeba lesoni unadhani ni muoaji. Sio kila aliyevaa suti ni mwanaume wa maana. Wengine hizo suti ni sare za kwaya. Yaani unamwona tu kijana, unampa moyo wako. Anapokuja dada nakupenda, dada nataka nikuoe, mwambie nakushukuru sana, nenda kwa Yesu. Nitapataje kujua ya kwamba huyu kijana ni sahihi? Nyewe wa mama mlioko hapa, msifurahie harusi. Umeleta mwanangu, umeleta ni kabila gani? Ametokea Maswa. Babu yake anaitwa nani? Anaitwa Mabura. Shangazi yake anaitwa Nyanzobe. Anafanya kazi wapi? Anafanya kazi benki. Anasali wapi? Ni mkurugenzi wa shule ya Sabato Sima. Mwanangu kamatilia hapo hapo. Sikiliza, mtoto wako akikwambia mama, nimepata mtu, usianze kukimbilia harusi. Nenda kwa Yesu. Nitapataje kujua Ya kwamba huyu atakuwa furaha ya mwanangu? Nitapataje kujua? Nitapataje kujua ya kwamba kesho ya mtoto wangu haitakuwa ya huzuni? Najua kuna watu wako hapa wanajuta kuingia kwenye ndoa. Yaani anakuambia kabisa, Magoti nilichemsha. Yaani Magoti, kuna mtu yuko hapa ananitazama. Anasema ningejuaga Magoti, nisingeolewa na hii mbuzi. Magoti ningejua. Acha tu. Sikiliza. Jifunze kujua kesho. Usichukue mkopo ukauingiza kwenye biashara kabla haujapata uthibitisho kutoka juu mbinguni. Unaweza ukachukua mkopo ukakutesa maisha yako yote. Unaweza ukaanzisha mradi, ule mradi ukakutesa maisha yako yote. Siku moja nilikuwa nahubiri Arusha kwenye makambi. Kanisa moja linaitwa Mjini Kati au Arusha Central. Nimemaliza kuhubiri tu, mtu mmoja akanifuata shemasi, akanambia, Magoti, kuna mtu mmoja kwenye gari anatamani muonane naye. Nilipoingia ndani ya gari nikamkuta baba mmoja amekaa. Aliponiona akaanza kulia machozi, akaanza kulia machozi, akaanza kulia machozi. Nikamwambia, mzee, kulikoni? Akaniambia, mwanangu, yale yote uliokuwa unahubiri pale, yote ulikuwa unaongea mimi. Nimechukua mkopo wa milioni 500. Nikaambiwa na rafiki yangu twende kwenye biashara fulani, naomba nisitaje kwa sababu kuna watu mnaifanya, msije mkaache kufanya. Twende kwenye biashara fulani. Nikachukua huo mkopo, nikaweka mahera yote kwenye hiyo biashara. Biashara imekufa, pesa zinahitajika, na mwanamke nilimdanganya. Ninavyoongea na wewe baba, hata usingizi sipati. Nikitaka kulala na meza dawa za usingizi. Unajua ni kwa nini? Haukujua kumtumia Yesu ambaye yeye ni Alfa, yeye ni Omega. Ibrahimu kabla hajaamua kuondoka, anamwambia Mungu, nitapataje kujua? Sasa angalia Mungu anamjibuje. Angalia Mungu anavyomjibu kuhusu kesho yake. Ibrahimu anauliza kesho, angalia Mungu anachomjibu, mstari wa 9 na wa 10.
Akamwambia,
Mungu akamwambia,
unipatie ndama wa miaka 3
nipatie ndama wa miaka 3
na mbuzi mke wa miaka 3
na mbuzi mke wa miaka 3
na kondoo mme wa miaka 3
na kondoo mme wa miaka 3 na hua
na hua na mwana na mwananjiwa.
na mwananjiwa.
Akampatia hao wote.
Hebu sikia, Ibrahimu anauliza, nitapataje kujua kuhusu kesho yangu? Mungu anamwambia, ukitaka kujua kesho yako, nitolee sadaka. Nipe sadaka. I will tell you about your tomorrow. Nimewahi kuona kuna watu hapa wakiambiwa sadaka wanaanza kurudi nyuma. Oh, siku ukijua sadaka rafiki, utatamani kumtolea Mungu sadaka. Kabla mtoto wako hajaolewa, jifunze kutoa sadaka. Kabla mtoto wako hajaanza form 1, jifunze kutoa sadaka. Kabla mtoto wako hajaanza kazi, jifunze kutoa sadaka. Kabla haujaanza chochote kilichobeba kesho yako, Toa sadaka. Pastor Mabula Tobe, kabla haujaenda mtaa wowote, toa sadaka. Siwezi nikaja hapa kabla sijatoa sadaka. Nitapataje kujua ya kwamba watu wasima watanipokea? Lazima nitoe sadaka. Ndiyo maana naweza nikahubiri hapa mpaka saa 3 usiku asitoke mtu hata mmoja. Kama mnabisha nijaribu leo. Yaani mlishakamatwa na sadaka. Kuna mtu ananielewa? Hujanielewa. Sadaka ina nguvu ya kukueleza kesho. Sadaka ina nguvu ya kukuambia kesho yako itakuwaje. Usifanye mambo kienyeji. Moja ya tatizo la Wakristo wengi, hawajajua nguvu iliyomo ndani ya sadaka. Ndio maana hata utoaji wetu ni wa kuvutana, ni wa kubembelezana. Mara sijui jamani, leo tuite mtu wa kuhamasisha hapa, tutafute mtu. Pastor Mabula, una nani huko? We umekaa huko Shinyanga, kuna mtu huko Shinyanga? Ngoja niwaletee, huyu ndiye mtaalamu wa kuhamasisha. No, tukimjua tunayemwabudu hatutahamasishana kwenye kutoa. Tukimjua tunayemwabudu hatutahamasishana kwenye kutoa. Yaani ukijua sadaka ni nini, kila kitu utakitolea sadaka. Hujawahi kuona kuna watu wanaanza kujenga alafu wanaishia katikati? Kuna wengine wanahamia kwenye nyumba hata hazijaisha. Huwa nawaambia wanahamia site. Kwa nini? Kabla haujaanza chochote, toa sadaka. Sadaka imebeba kesho. Kuna mtu ananielewa? Hujanielewa? Naomba niwape mifano. Kama unaandika, andika mifano ya watu waliotoa sadaka iliyobeba kesho yao. Watu waliotoa sadaka iliyosaidia kesho yao. Mtu wa kwanza anaitwa Nuhu. Anaitwa Nuhu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 7. Mwanzo sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4.
Bwana akamwambia Nuhu,
Bwana akamwambia Nuhu,
ingia wewe na jamaa yako yote katika safina,
ingia wewe na jamaa yako yote katika safina,
kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu
kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki.
katika kizazi hiki. Katika wanyama wote walio safi
Katika wanyama wote walio safi
ujitwalie saba saba, mme na mke.
ujitwalie saba saba, mme na mke.
Na katika wanyama wasio safi
Na katika wanyama wasio safi wawili wawili,
wawili wawili, mme na mke.
mme na mke.
Tena katika ndege wa angani saba saba,
Tena katika ndege wa angani saba saba, mme na mke,
mme na mke, ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi yote.
ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi yote.
Kwa maana baada ya siku 7
Kwa maana baada ya siku 7
nitainyeshea dunia mvua,
nitainyeshea dunia mvua siku 40 mchana na usiku,
siku 40 mchana na usiku, na kila kilicho hai
na kila kilicho hai
nilichokifanya juu ya uso wa nchi
nilichokifanya juu ya uso wa nchi
nitakifutilia mbali.
nitakifutilia mbali. Hebu sikia, Mungu anamwambia Nuhu, ingia kwenye safina, kwa sababu nitaiharibu dunia, nitavuruga kila kitu. Maana yake ni nini? Ukitoka kwenye safina unaanza maisha mapya. Hakutakuwa na maduka, hakutakuwa na watu, hakutakuwa na nyumba, hakutakuwa na chochote. Kila kitu, kila kitu nitakifutilia mbali, nitaondoa kila kitu. Haya, Nuhu akaingia kwenye safina. Alipotoka kwenye safina, akiangalia mashariki hakuna watu, akiangalia magharibi hakuna watu, akiangalia kusini hakuna watu, akiangalia kaskazini hakuna watu. Sana anachoona ni mizoga ya maiti, watu wamekufa. He, sasa hapa nafanyaje? Maisha yangu yatakuwaje? Maisha yangu yatakuwaje? Hata nyumba yangu imeenda na maji. Hata nyumba ya Nuhu ilikuwa imeenda mzee. Nuhu anaanza maisha. Naomba nikuulize swali, unapoanza maisha wewe uwe unafanya kitu gani? Je, unapoajiliwa kwa mara ya kwanza unaanza maisha, wewe uwe unafanya kitu gani? Unapoanzisha mradi huwa unaanza na kitu gani? Ngoja niwaambie kitu. Usipojua kesho yako, kuna vitu vitakwama njiani. Kuna mtu yuko hapa anatamani hiyo ndoa ivunjike. Unajua ni kwa nini? Alifurahia harusi, hakujua kuna maisha baada ya harusi. Kuna mtu yuko hapa anajuta kuwekeza hela kwenye jambo ambalo mpaka leo alijamzalia matunda. Kwa nini? Hakujua kuna kesho. Hakujua kuna kesho, ya kwamba hiki ulicho nacho kinaweza kuondoka. Je, kitakapoondoka unaanzaje? Nuhu anaanzaje maisha? Hali ya watoto wake itakuwaje? Kwa sababu wamebaki watu 8 tu. Ni watu 8 wamebaki. Nuhu na mke wake, Nuhu na vijana wake watatu, na wake watatu wa vijana wake. Ni watu 8, wengine wote wameenda. Katika mazingira hayo, Nuhu anawaza kesho itakuwaje? Ndipo sadaka inapohitajika. Katika mazingira hayo sadaka inahitajika. Biblia inasemaje? Mwanzo 8. Mwanzo 8 mstari wa 20 na 21. Mwanzo 8 mstari wa 20 na 21.
Inasema, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu,
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu,
akatwaa katika kila mnyama aliye safi
akatwaa katika kila mnyama aliye safi
na katika kila ndege aliye safi,
na katika kila ndege aliye safi,
akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu.
akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu.
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha.
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha.
Bwana akasema moyoni,
Bwana akasema moyoni,
sitailaani tena nchi baada ya hayo.
sitalaani nchi, sitalaani. Nuhu, kwa sababu umenitolea sadaka, watoto wako hawatakuwa na laana tena. Kwa sababu umenitolea sadaka, kesho ya watoto wako haitakuwa ya laana, itakuwa ya baraka. Kesho ya nyumba yako itakuwa ni ya baraka. Kwa sababu umetoa sadaka, ninatoa laana. Kuna mtu yuko hapa, kuna laana imemkwamisha. Kuna laana. Kuna laana. Ndio maana kuna mtu yuko hapa ni kama vile amecholewa mstari, hawezi kusogea mbele. Amebaki pale pale mzee Bahini, au anarudi nyuma. Wenzake wanaenda mbele, yeye anarudi nyuma. Kuna laana, na hii laana imewapata na watoto. Niliwahi kukutana na msichana mmoja akaniambia, Magoti, mimi kwetu hatuolewi, tumezaliwa 6, wote hatuolewi.
Tunazalia nyumbani tu. Baba na mama naye waliachana. Babu na bibi naye waliachana. Magoti, tuombee tuolewe. Nikamwambia dada, hayo sio maombi unayofikiria. Hata wewe nikikuombea uolewe utaachana na mme wako. Kuna laana. Kuna laana. Na kinachotoa laana ni mambo yafuatayo: damu ya Yesu, nguvu ya sadaka. Nikamwelekeza yule dada namna ya kutumia damu ya Yesu. Hujanielewa? Hujanielewa? Kuna mtu yuko hapa anateswa na laana ya mahali alikoolewa. Laana ya kwao na mme wako ndio inayovuruga watoto wako. Ndio maana watoto hawamalizi shule. Ndio maana kila biashara ukifanya inakufa. Yaani kuna mtu yuko hapa Bariadi hana nyuma wala hana mbele. Yupo yupo tu. Kuna mtu yuko hapa Bariadi kwenye mji wa biashara, waliokamata uchumi ni wageni, wenyeji wapo tu. Yaani wageni waliokuja Bariadi ndio wamekamata uchumi wa Bariadi. Wazaliwa wa Bariadi wanauza mashamba, wanauza viwanja, wanauza nyumba. Yaani baba yako alinunua nyumba, watoto mnauza nyumba. Hiyo si ni laana? Hamje kuona kuna watu wanauza nyumba za urithi? Watu wanauza nyumba za urithi. Ndio maana Nuhu, jambo la kwanza alitoa sadaka. Alipotoa sadaka tu, Mungu akasema sita laani nchi tena. Haya, laana ikitoka nini kinakuja? Laana ikitoka kitu gani kinafata? Soma Mwanzo 9 mstari wa kwanza. Mwanzo 9 mstari wa kwanza.
Mungu akambariki Nuhu na wanawe.
Unanielewa eh? Baada ya Nuhu kutoa sadaka, laana ilipotoka, Mungu akambariki Nuhu, Mungu akabariki na watoto. Kama Nuhu asingetoa sadaka, laana ingekuwepo kwa Nuhu, laana ingekuwepo kwa watoto. Kuna mtu hajanielewa. Naomba nikwambie leo, mtoto wako anapoanza darasa la kwanza, jifunze kumtolea sadaka ili apate baraka ya masomo. Unapoanzisha biashara, jifunze kutoa sadaka ili laana kwenye lile eneo. Unajua kuna laana ya eneo. Niliwahi kuhubiri nikiwa kanisa moja linaitwa Kanani kule Dar es Salaam, juu ya ardhi. Mzee, unaweza kujenga nyumba kwenye ardhi iliyolaaniwa. Nataka nikwambie, ukijenga nyumba kwenye ardhi iliyolaaniwa hautamaliza kujenga. Na kama ukimaliza, hiyo nyumba itakuwa na nyufa kila wakati. Kila siku nyumba inapata nyufa. Sasa sijui msomaji naye ameenda wapi? Mbona tukiongea mambo ya laana unatoka? Hebu sikia. Siku moja, nisikilizeni nyie mabinti. Nisikilizeni nyie mabinti. Mnao ambao bado mnaendelea kupata siku zenu. Unajua kwa nini wengi mnaumwa matumbo? Tena Tena matumbo yanauma chini ya kitovu. Kwa nini wengi matumbo yenu yanauma chini ya kitovu? Kwa nini wengine mnaumwa na vichwa? Kwa nini mabinti wengine siku zenu hazieleweki? Kwa nini mabinti wengine hamuolewi? Sikiliza, ile damu ya wakati wa siku zako inapotoka, aidha ni unakuwa umeweka imeangukia kwenye kitambaa au kwenye pedi. Ile pedi huwa unaenda kuitupa wapi? Kwa sababu mahali popote penye agano lazima damu iwepo. Kama ile pedi unaitupa kwenye eneo lenye laana, unaweza ukashangaa lile eneo likaathiri maisha yako. Msichana mmoja hajanielewa. Msichana mmoja hajanielewa. Kuna mama tumemuombea hapa, mimi na mzee Bahini. Naomba nisimtaje, ila mimi na mzee Bahini tumemuombea. Huyu mama watoto wake wawili wamekufa vifo vya ajabu, na yeye hapo alipo hana maisha, anaumwa kichwa ambacho kilikuwa hakina mwelekeo. Hayo matatizo yameletwa na eneo alilokuwa akiishi. Leo alipokuja pale ofisini, tumebandika mkono tu kichwani, ameanguka kama gunia la mahindi. Nikiwa na mzee Baini, nikamsisitiza, nikamsisitiza, nikamsisitiza. Na kwa sababu yuko hapa ananisikiliza, ninakusisitiza tena, wewe mama, tengeneza njia zako na Mungu. Usipozitengeneza, shetani hajalala. Shetani hajalala. Ataendelea kukusumbua maisha yako yote. Ila tunamkemea kwa jina la Yesu. Ila tunamkemea kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nyie mabinti, lile eneo mnalotupa pedi zenu, jifunzeni kuomba na kusema kwa jina la Yesu, laana kwenye hii ardhi isiungane na damu iliyotoka kwenye mwili wangu. Laana ninaifuta kwa damu ya Yesu. Ningepata nafasi ya kuongea na wasichana, ningewaeleza mambo mengi sana, lakini niishie hapo. Tunaongea habari ya sadaka iliyobeba kesho. Mungu anambariki Nuhu. Sadaka inaweza kubadilisha maisha yako. Mfano mwingine, kama unaandika mfano, andika mfano mwingine. Ni wa mtu anaitwa Ibrahimu. Nataka tumalizie hapo, alafu kesho tutaendelea. Ni wa mtu anaitwa Ibrahimu. Mwanzo 22 mstari wa kwanza na wa pili. Mwanzo 22 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasemaje? Mwanzo 22 mstari wa kwanza na wa pili.
Ikawa baada ya hayo,
Ikawa baada ya hayo,
Mungu alimjaribu Ibrahimu,
Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambiaje?
akamwambia, "Ee Ibrahimu."
E Ibrahimu.
Naye akasema, mimi hapa.
Naye akasema, mimi hapa.
Akasema, umchukue mwanao,
Akasemaje? Umchukue mwanao,
mwana wako wa pekee
mwana wako wa pekee umpendaye Isaka,
umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria,
ukaende zako mpaka nchi ya Moria.
ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko.
Umeona eh? Mungu anamwambia Ibrahimu, mtoe sadaka. Sasa Ibrahimu Hakujua hii sadaka ina maana gani. Unajua kuna watu wako hapa, Mungu anapowaambia leteni sadaka, wengi hamjui sadaka hii ina maana gani. Kuna sadaka nyingine ni msaada wa maisha yako ya kesho. Unamfahamu mwanamke wa Sarepta? Mzee, simewahi kusoma story ile mama wa Sarepta. Kile chakula alichomlisha Elia kilimsaidia kesho, akikumsaidia kesho. Alipotoa chakula yule mama, chakula hakikuisha. Naomba nikwambie leo, usiwe mlalamikaji kwenye utoaji. Mwambie jirani yako, usiwe mlalamikaji kwenye utoaji. Kama jirani yako hakupi ushirikiano, achana naye, geukia kwa mwingine. Mwambie jirani, jirani, usiwe mlalamikaji kwenye utoaji. Sadaka zingine ni msaada wa kesho yako. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Umeona Ibrahimu akaambiwa mtoe nani? Isaka. Alipomtoa Isaka, kwanza Mungu akamwambiaje? Usimnyoshee mtoto wako mkono, wala usimtendee neno lolote. Nilikuwa nasoma hiyo story kwenye Biblia ya Pastor Tobe, amechora maneno mengi sana. Hiyo story nimeisoma leo kwenye Biblia yako Pastor. Umechora chora hapo point na mimi nimeziiba, ndio nazitumia hapa. Hebu sikia. Akamwambia, sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu. Kumbe sadaka ni kipimo cha kupima kiwango chako cha kumcha Mungu. Yaani kitendo cha wewe kutoa, Mungu anaona hapa sima ninawacha Mungu. Tunataka watumishi wa Mungu waishi vizuri. Mwambie jirani yako, natamani mtumishi wa Mungu aishi vizuri. Kama hutaki usiseme. Mwambie jirani yako, natamani mchungaji wangu aishi vizuri. Kama wewe hutaki usiseme. Mwambie jirani yako, natamani mchungaji wangu aishi vizuri. Jamani, Bwana asifiwe. Kwani nyie mnataka Pastor Tobe awe anakula vidagaa kila siku? Kila siku mamboga ya majani, hadi akitema mate ni ya kijani. Siku nyingine unamletea kuku, mayai. Kwani wewe hauna kuku kwako? Unasubiri mkwelima anayetesa mtoto wako tu ndio mchinjie. Leta kuku kwa pasta anayekubariki, apate supu ya kuku. Jamani, si kesho kuku zianze kumiminika hapa. Hebu sikia, Ibrahimu alipotoa sadaka, alipomtoa Isaka, kumbe Pastor Tobe, Mungu alikuwa hana shida na Isaka. Mungu alikuwa na shida na kesho ya Ibrahimu. Sikiliza, Mungu hana shida na pesa yako. Mungu ana shida na moyo wako. Hata usipotoa, kazi ya Mungu itafanyika, kwa sababu kazi ya Mungu inafanywa na Mungu mwenyewe. Kuna mtu ananielewa? Mzee Bahini, mkianzaga mahubiri, yale mahubiri ya hadhara, bajeti huwa mnayo ya kutosha? Si mnaweza mkaanza na 100,000 na mkashangaa mnahubiri wiki tatu. Hizo hela huwa zinapatikana wapi? Wakati mnaanza kujenga hili kanisa, mlikuwa na bajeti ya kutosha? Si kanisa lilikamilika? Mungu huwa anajifanyia mwenyewe. Usipofanya wewe, mawe yatafanya. Mawe yatafanya. Mawe yatafanya. Jamani, mawe yatafanya.
Mfano leo mimi kuna jiwe moja limefanya, mmiliki wa hoteli asubuhi nimemsalimia, nilipomaliza ibada hapa asubuhi nikakutana na mmiliki wa hoteli, nikamwambia ujambo, wewe ndio unamiliki hii hoteli? Ah, nitalala hapa siku 7. Akasema kama mchungaji unalala hapa, naomba nikupe na mimi sadaka, siku moja nitalipia mimi. Yaani mzee, ukiwa na huyu Yesu tayari nina siku moja ya bure. Tena sio kulala tu, na kula. Yaani ni kulala na kula. Ameniambia siku hiyo jiachie, na siku hiyo ndio atajua namna tunavyojiachia wainjilisti. Mabura nakukaribisha siku ya Alhamisi, njoo tutakula kuku mzima. Ibrahimu alipomtoa Isaka, mstari wa 15, tumalizie hapo 15 mpaka 17. Alipomtoa Isaka, kitu gani kikatokea? Mstari wa 15, Mwanzo 22 mstari wa 15. Mwanzo 22 mstari wa 15 mpaka 17. Biblia inasemaje?
Inasema, malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni,
Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni.
akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana,
Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana,
kwa kuwa umetenda neno hili,
kwa kuwa umetenda neno hili,
wala hukunizuilia mwanao wa pekee,
wala hukunizuilia mwanao wa pekee,
katika kukubariki
katika kukubariki nitakubariki,
nitakubariki, na katika kuzidisha
na katika kuzidisha
nitauzidisha uzao wako
nitauzidisha uzao wako
kama nyota za mbinguni
kama nyota za mbinguni
na kama mchanga ulioko pwani,
na kama mchanga ulioko pwani.
na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
Umeona hiyo? Na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Maana yake ni nini? Ibrahimu, kwa sababu umekubali kutoa, watoto wako watabarikiwa, hakuna adui atakayekula baraka za watoto wako. Watoto wako watabarikiwa, hakuna adui atakayeingilia baraka za watoto wako. Hakuna mtoto atakayeuza viwanja vyako. Hakuna mtoto atakayeuza magari yako. Hakuna mtoto atakayekuwa mvuta bangi. Hakuna mtoto atakayeliacha kanisa. Hakuna mtoto atakayekuwa tapeli. Yaani kwa sababu umetoa, kesho yako itakuwa ni kesho nzuri. Naomba niulize, wangapi wanatamani kuwa na kesho yenye baraka? Shika sadaka yako mkononi.